Unasikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Nyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi au kwa video za style za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au uliopo katika mahusiano, ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kuna namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 71372 8736. Utaweza kujipatia huduma ya video za style za mapenzi pamoja na ushauri ambao utahusiana katika swala la kufanya tendo la ndoa. Na kabla ya kuendelea na somo letu, nikukumbushe kwamba jipatie Daima Kileleni Tea ambayo itaweza kusaidia kwa yule ambaye ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au yule ambaye ana tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba yule ambaye anawahi kufika kileleni au yule ambaye anapokuwa anafanya tendo la ndoa uume wake unakuwa umelegea, au yule ambaye anakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Na pia kuna baadhi ya wanawake ambao wanashiriki tendo la ndoa wanakuwa wanapata maumivu. Hii Daima Kileleni Tea itaweza kusaidia kwa tatizo ambalo utakuwa nalo. Ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kama unahitaji Daima Kileleni Tea iweze kukusaidia. Tuendelee na somo letu kwamba usiingize uume katika sehemu hizi tano. Kwa wewe mwanaume, kuna maeneo ambayo hutakiwi kuingiza uume katika hizo sehemu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini uweze kufahamu kwamba hutakiwi kuingiza sehemu gani uume wako wewe mwanaume, ili mwisho wa siku uweze kufurahia zaidi maisha yako na kuendelea kuwa na furaha kila wakati, kwa sababu unapoingiza uume katika hizo sehemu ambazo nimezitaja inaweza kuletea matatizo, unaweza kuishi bila amani kutokana na jinsi ambavyo utakuwa umekiuka kuingiza uume katika sehemu sahihi. Sehemu ya kwanza ambayo hutakiwi kuingiza uume ni kwamba kwa mwanamke mcharuko. Hapa inamaanisha kwamba mwanamke ambaye hachagui mabwana, yaani kila bwana ni twende, kila bwana ni twende. Hautakiwi kuingiza uume kwa mwanamke kama huyu, kwa sababu mwanamke kama huyu anaweza kuwa na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo hali hiyo unapoingiza uume, hali hiyo inaweza kupelekea ukapata maradhi mbalimbali, na mwisho wa siku hautakuwa na furaha kila wakati, kwa sababu unapopata maradhi mbalimbali au mfano kama HIV au gondolea, unakuwa unakosa amani katika maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hautakiwi kuingiza uume katika uchi wa mwanamke ambaye ni mcharuko, yaani ile kila bwana ni twende, kila bwana ni twende. Hutakiwi kabisa wewe mwanaume kuingiza katika uchi wa huyo mwanamke. Na pia jambo lingine, mwanamke akiwa kwenye hedhi. Hapa baadhi ya wanaume huwa wanasema twende hivyo hivyo, na pia kuna baadhi ya wanawake wanapenda sana kufanya tendo la ndoa wakiwa kwenye hedhi kutokana na jinsi ambavyo wanavyodai kwamba ni la mimi sijui, lakini ni vizuri zaidi kutambua kwamba hapa ni hatari sana. Unapofanya mapenzi na mwanamke akiwa kwenye hedhi ni rahisi zaidi kupata maradhi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi utakiwe kufanya mapenzi wa mwanamke akiwa katika hedhi, kwa sababu mwanamke akiwa katika hedhi ni kwamba anakuwa anatoa nani mbegu fulani au uchafu fulani katika uchi wake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapofanya mapenzi kwa mwanamke ambaye yupo katika hedhi inaweza kupelekea ukapata maradhi katika uume wako. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba hutakiwi kufanya mapenzi kwa mwanamke akiwa katika hedhi. Na pia jambo lingine, mke wa mtu hautaki kufanya mapenzi au hutaki kuingiza uume kwa mke wa mtu, kwa sababu inaweza kupelekea ukapata fedhea au kufumaniwa au ukapigwa mpaka kufa kwa sababu ya kuingiza uume kwa uke wa mke mtu, yaani uke wa mwanamke wa mtu. Kwa hiyo ni jambo la msingi au jambo la kufahamu au jambo la kutambua ni kwamba hutaki kufanya mapenzi na mwanamke wa mtu au na mke wa rafiki yako, kwa sababu inaweza kupelekea ukapata fedhea. Na ifahamike kwamba siku za mwezi ni 40. Unaweza kuwa unafanya mapenzi na mke wa mtu unaona kawaida, au utokamatwa kwa sababu naamini kwamba unapojificha ni sehemu salama, lakini siku za mwezi huwa ni 40. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba hautaki kufanya mapenzi na mke wa mtu au na mke wa rafiki yako. Na pia jambo lingine ambalo hutaki kufanya au hutaki kuingiza uume katika sehemu nyingine ni kwamba kama usishiriki kwenye mtungo. Kuna baadhi ya vijana ambao au kuna baadhi ya wanaume ambao wanaona fahari kufanya mapenzi katika swala la kupiga mtungo. Fahamu kabisa unakuwa unakosea kabisa, kwa sababu swala la mtungo linaweza kupelekea mkapata maradhi. Mmojawapo katika nyie watatu au yule mwanamke anaweza kuwa na maradhi akaweza kuambukiza nyote, au mmoja wenu anaweza kuwa na maradhi akaweza kuambukiza nyote, kwa sababu jinsi mnavyokuwa mnabadilisha uume ukichomoka yeye mwingine anaingiza uume, inaweza kupelekea pia mkapata maradhi, na pia inaweza kupelekea mwanamke akafa, kwa sababu kwa jinsi ambavyo itakuwa mnaingiza uume kwa pupa, inaweza kupelekea mwanamke akakosa pumzi, ikapelekea akafa, na mwisho wa siku ikapelekea mkafungwa kifungo cha maisha. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba hautakiwi kuingiza uume au kufanya mapenzi katika swala la mkiwa wengi, hautakiwi kufanya hivyo. Na pia jambo lingine, uke kutoa maji machafu au uke unaotoa harufu mbaya. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba hautakiwi kuingiza uume wako katika uke ambao unatoa maji machafu au uke ambao unatoa harufu mbaya, kwa sababu inaweza kupelekea ukapata maradhi katika uume wako wewe mwanaume endapo utapoingiza uume katika uke ambao unatoa maji machafu au uke unaotoa harufu mbaya. Hii ni kutokana na mwanamke ambaye anakuwa hivi, hii ni kutokana na bakteria. Kwa hiyo kama una tatizo kama hili, unatakiwa uende na hiyo hospitali uweze kupimwa na pia uweze kupewa dawa. Hili tatizo linatibika hospitalini. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama una tatizo kama hili uende hospitalini kupimwa na utapewa maelekezo na daktari wako na atakuelekeza dawa za kutumia. Kwa hiyo ni vyema zaidi kama una tatizo kama hili usimletee mwanaume madhara. Ni vizuri zaidi kujishughulikia ili usikuonekana na hilo tatizo. Lakini na wewe mwanaume akukumbushe kwamba hutakiwi kufanya mapenzi na mwanamke ambaye anatoa maji machafu au anatoa harufu mbaya ukeni. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini nikumbushe kwamba jipatie Daima Kilele Tea ambayo itaweza kusaidia wewe ndio ambao una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au na wewe ambao una tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba yule ambaye anakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa au yule ambaye anapata maumivu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa, na yule mwanaume ambaye anawahi kukojoa au uume wake unakuwa legevu pale anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Na kama unahitaji ushauri zaidi au vile za sasa mapenzi, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36, utaweza kujipatia huduma ya video za sasa za mapenzi pamoja na ushauri ambao utaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, bonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengine waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kusikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole.